Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutakuwa tunaangalia somo la kwanza, somo la saba katika mafundisho ya Biblia. Tutakuwa tunarudia ile somo la saba tukiangalia ni kitu gani ambayo Roho wa Mungu alitufundisha. Kabla tujaanza, ningependa tu Morris, Brother Morris, utufungulie kwa maombi.
Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu uliye mtakatifu, Bwana tumekuja mbele zako jioni ya leo kwa ajili ya mafundisho ambayo ni marejeleo ya somo ambalo limefundishwa katikati ya wiki. Mungu, enda ukaweke mioyo yetu chini na ufungue fahamu zetu tukapate kusikiliza na kuelewa Bwana. Enda ukazungumze nasi zaidi, zungumza na wale ambao Kristo hajaumbika ndani ya mioyo yao Bwana. Enda ukawape nuru, enda ukawakomboe kutoka kwenye umauti wa dhambi Bwana, walete kwenye ufalme wa nuru, ufalme wa Yesu Kristo. Mungu, enda ukatusaidie Bwana tukapate kupambanua, na ni katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Tutakuwa tunaangalia kitabu cha Mathayo kuanzia sura ya kwanza. Msomaji ambaye atakuwako ni ndugu Sam Kanja, atatusomea kwa uwezo wa Mungu Mathayo 1 mstari wake wa pili.
Mathayo Mtakatifu 1 mstari wa 2.
Ya siku ya leo tunaangalia kuzaliwa kwa Isaka.
Abrahamu akamzaa Isaka.
Abrahamu akamzaa Isaka. Utarudia tena.
Mathayo Mtakatifu 1 mstari wa 2. Abrahamu akamzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Amina, utasimamia hapo. Siku ya leo kwa uwezo wa Mungu, kitabu cha Mathayo tukianzia 1 ni ukoo wa Yesu Kristo, na tunaangalia leo kuzaliwa kwa Isaka ambao baba yake ni Abrahamu, ambaye pia ni baba yake Yesu Kristo. So wacha turudi katika kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wake wa kwanza, tuangalie ni kitu gani ambacho Roho wa Mungu anatufundisha katika somo hili lote la kuzaliwa kwa Isaka.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Bwana akawa amemwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, waache watu wako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ndiyo. Mstari wa pili.
Mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki, nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka.
Mstari wa 3 na wa 4.
Mstari wa 3 na wa 4, nitawabariki wale wanaokubariki, yeyote akulaanie nitamlaani, na kupitia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Mstari wa 4, hivyo Abrahamu akaondoka kama Bwana alivyokuwa amemwambia, naye Loti akaondoka pamoja naye. Wakati Abrahamu alipoitwa aondoke Harani, alikuwa na miaka 75.
Kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza, asante msomaji, kinaongelea kuhusiana na Ibrahimu, jinsi Mungu alivyomuita Ibrahimu kutoka katika nchi yake ya Ur ya Wakaldayo. Tunaendelea kusoma, tunaona ahadi ambazo Mungu anampatia Ibrahimu. Sana sana katika kitabu hichi Mungu anataka ujione na zaidi tumwangalie yeye Mungu na nguvu zake. Tusimwangalie Ibrahimu sana, lakini Mungu anataka tuangalie nguvu zake na ahadi zake jinsi anavyompatia Ibrahimu. Tukisoma Mwanzo 12 mstari wa pili, Mungu anamwambia Ibrahimu, mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa na nitakubariki, nitalikuza jina lako, nao utakuwa baraka.
Hii ndio promise, hii ndio ahadi ambayo Mungu anampatia Ibrahimu. Anamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa. Ina maana nitakupa watoto wengi na nitalikuza jina lako, nao utakuwa baraka. Ibrahimu akiitwa na Mungu kutoka katika nchi aliyokuwa, nchi ya baba zake, na Mungu akimpatia Ibrahimu hii ahadi. Ibrahimu alikuwa na miaka 75. Mungu anamwambia nitakufanya. Mungu anamwambia Ibrahimu nitakufanya. Kwa hiyo ili jina la Ibrahimu liinuke, alikuhitaji nguvu za Ibrahimu ili jina lake liinuke. Ibrahimu ili awe na taifa kubwa ahitaji nguvu za Ibrahimu na Sara. Ibrahimu ili abarikiwe ahitaji Ibrahimu, okay, kufanya kazi si mbaya, lakini ahitaji Ibrahimu aweke nguvu zake zote kwa kazi ili Mungu ambariki, ama ili jina lake liinuliwe, ama ili awe na taifa kubwa. Lakini yote yanategemea neno la Mungu na nguvu ambazo ziko katika neno la Mungu. Mungu akimuita Ibrahimu katika Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza, tunaona kwamba Ibrahimu anaitwa akiwa na miaka 75. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 12 mstari wake wa 4, tuone miaka ya Ibrahimu Mungu akimuita.
Ibrahim, Mwanzo 12 mstari wa 4.
Ndiyo.
Hivyo Abrahamu akaondoka kama Bwana alivyokuwa amemwambia, naye Loti akaondoka pamoja naye.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakati Abrahamu alipoitwa aondoke Harani, alikuwa na miaka 75.
Mungu akimuita Ibrahimu na akianza kumpatia Ibrahimu ahadi, anamuita Ibrahimu na anampatia Ibrahimu ahadi akiwa na 75 years, miaka 75. Miaka 75 tayari Ibrahimu ameanza kuchoka, lakini bado Mungu anamuita na bado Mungu anampatia ahadi. Wacha tuangalie Ibrahimu akiwa na miaka 75 na Sara alikuwa na miaka mingapi? Tuangalie kitabu cha Mwanzo 17 mstari wake wa 17.
Mwanzo 17 mstari wa 17.
Ndiyo.
Abrahamu akaanguka kifudifudi,
Abrahamu akaanguka kifudifudi,
akacheka na kusema moyoni mwake,
akacheka mbele za Mungu akisema moyoni mwake.
je, mtu wa miaka 100 aweza kuzaa mwana?
Ndiyo.
Je, Sara atazaa mtoto katika umri wa miaka 90?
Yeah, Abrahamu akianguka kifudifudi mbele za Mungu akicheka, anamuuliza Mungu, je, mtu wa miaka 100 anaweza kuzaa? Na je, mwanamke wa miaka 90 anaweza pia akazaa? Difference ama difference katika miaka ya Ibrahimu na Sara ilikuwa miaka 10, walikuwa wamepishana kwa miaka 10. So Mungu akimuita Ibrahimu katika Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza, akimuita Ibrahimu anamuita akiwa na miaka 75, Sara akiwa na miaka 65, maana wamepishana na miaka 10. Sawa sawa. Mungu akimuita Ibrahimu anamuita akiwa na miaka 75, Sara anamuita akiwa na miaka 65. Anawaita wakiwa tayari wamechoka. Mtu wa miaka 75 huyo ni mtu tayari anaanza kuchoka, na mtu wa miaka 65 huyo ni mtu tayari ameanza kuchoka. Na katika desturi ya wanawake miaka 65, mimi na wewe tunajua kwamba huyo ni mwanamke ambaye hata desturi zake za kuwa na hedhi, monthly period imeisha, lakini bado Mungu anamuita Ibrahimu na anampa ahadi hiyo, licha kuwa Sara miaka yake imepita kiwango cha desturi za wanadamu vile ziko. Wacha tuangalie kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 10.
Zaburi
Ndiyo.
90 mstari wa 10.
Ndiyo.
Siku zetu za kuishi ni miaka 70,
Mungu anasema siku zetu za kuishi ni miaka 70.
ikiwa tuna nguvu ni miaka 80,
Ikiwa tuna nguvu ni miaka 80,
lakini yote ni ya shida na taabu,
lakini yote ni ya shida na tabu.
nayo yapita haraka nasi tatoweka.
Sawa sawa, utanisomea a hapo. Zaburi 90 mstari wa 10 a na b.
Zaburi 90 mstari wa 10. Siku zetu za kuishi ni miaka 70,
Mungu anasema siku zetu za kuishi katika dunia hii ni miaka 70,
ikiwa tuna nguvu ni miaka 80.
na ikiwa tuna nguvu sana ni miaka 80. Hii inamaanisha nini tukiangalia ili andiko? Ibrahimu tayari ashapita ile miaka 70 ambayo Mungu ameiweka. Siku zetu za kuishi ni miaka 70. Ibrahimu ameongeza na miaka 5 juu.
Sara imebakisha miaka 5 agonge kwa hii miaka ambayo Mungu ameweka. Inamaanisha Ibrahimu na Sara mke wake wanapoitwa na Mungu, wanaitwa kama tayari wamechoka. Mungu hataki Ibrahimu aangalie kuchoka kwake, hataki Ibrahimu aangalie miaka yake, hataki Ibrahimu aangalie nguvu zake, lakini Mungu anataka Ibrahimu aangalie ahadi yake.
Amen.
Mungu hategemei nguvu zangu kufanya jambo. Mungu hategemei nguvu zako. Mungu hategemei chochote kinachohusiana na mwanadamu ili afanye jambo. Mungu anategemea ahadi yake. Alimwambia Ibrahimu, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Basi haitegemei nguvu za Ibrahimu katika jambo hili, haitegemei mawazo ya Ibrahimu, lakini inategemea ahadi ya Mungu, jinsi Mungu alivyoweka. Wacha tuangalie kitabu cha Warumi 4 mstari wa 18 na 19.
Warumi 4 mstari wa 18 hadi 19.
Ndiyo.
Akitarajia yasiyoweza kutarajiwa, Abrahamu akaamini atakuwa baba wa mataifa mengi, kama alivyoahidiwa kwamba uzao wako utakuwa mwingi mno.
Ndiyo. Mhm. Mm. Mm. Mm.
19.
Mm.
Abrahamu hakuwa dhaifu katika imani hata alipofikiri juu ya mwili wake ambao ulikuwa kama uliokufa, kwani umri wake ulikuwa unakaribia miaka 100, au alipofikiri juu ya ufu wa tumbo la Sara.
Yeah. Mm. Mm. Ya Abrahamu akiitwa alikuwa kama mfu. Alikuwa kama mfu mbele za Mungu. Na Sara pia alikuwa kama mfu, maana Sara alikuwa amekatisha desturi yake na tumbo lake pia lilikuwa limekufa. Lakini licha ya mambo yote, Mungu anawapatia ahadi ya kwamba Abrahamu, nitakufanya kuwa taifa kubwa. So Mungu anataka tu tuangalie ahadi yake, tusiangalie hali zetu. Mungu anataka tuangalie ahadi yake katika maisha yetu jinsi anavyosema. Katika Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu alitaka Abrahamu aache mawazo yake. Mawazo ya Abrahamu ni gani? Miaka yangu imeenda, sina nguvu, mke wangu tumbo lake limekufa, hawezi zaa kwa sababu hata desturi ya mwanamke imeisha kwake. Mungu alitaka Abrahamu awache mawazo yake, aingie katika mawazo ya Mungu. Hivyo ndo Mungu anataka hata siku ya leo. Neno la Mungu aliendani na mawazo ya Mungu siku zote. Mawazo ya mwanadamu yanataka hivi, neno la Mungu linataka hivi. Siku zote neno la Mungu aliwezi likaendana na mawazo ya mwanadamu. Venye Mungu anataka sio venye wewe unataka. Miaka imeenda, tumbo la Sara limekufa, Abrahamu ashakuwa mzee. Mungu anampatia hiyo ahadi. So Mungu anataka tu Abrahamu aingie kwa hii ahadi na asitiki kwa hii ahadi na awache kufanya kazi kuhusiana na hiki kitu Mungu amemwambia. Mungu anataka Abrahamu apumzike kwa hii ahadi, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye nguvu, ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Hivyo ndo Mungu anataka kwako na hivyo ndo Mungu anataka kwangu. Mungu anataka tukae katika ahadi zake na tusifanye kazi yoyote ya kujaribu kutimiza ile ahadi ambayo Mungu ametupatia, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuna uwezo, lakini Mungu ndo ana uwezo. Wacha tuangalie kitabu cha, turudi kwa Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3 tena.
Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nitakufanya taifa kubwa,
Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakufanya kuwa taifa kubwa.
nitakubariki,
Ibrahimu, nitakubariki.
nitalikuza jina lako,
Mungu anamwambia Ibrahimu, nitalikuza jina lako.
nawe utakuwa baraka.
Mungu anamwambia Ibrahimu, wewe utakuwa baraka. Hili ni neno la Mungu. Tukisoma Exodus chapter 20 from verse 1 inasema, ndipo Mungu akasema maneno haya yote. Neno la Mungu ni amri ya Mungu. Kwa hivyo Mungu akimwambia Ibrahimu, Ibrahimu, mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitalikuza jina lako. Haihitaji Ibrahimu afanye kazi ili jina lake likue. Haihitaji Ibrahimu afanye chochote ili awe na uzao mkubwa, lakini inahitaji asimame tu katika hii ahadi ambayo Mungu amempatia. Mungu alimpatia Ibrahimu ahadi, ni neno. Akamwambia kwamba mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa, mimi nitakubariki, mimi nitalikuza jina lako. Mungu alitaka Ibrahimu astick katika hilo neno amemwambia, kwa sababu neno la Mungu huwa ni amri ya Mungu. Acha tuangalie kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza.
Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 1 Yohana Mtakatifu 1:1.
Ndiyo.
Hapo mwanzo alikuweko neno.
Hapo mwanzo alikuwepo neno.
Huyu neno alikuwa pamoja na Mungu,
Huyu neno alikuwa pamoja na Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo Mungu akimwambia Ibrahimu, akimpa hii ahadi, nitakufanya kuwa taifa kubwa, Mungu anampa Ibrahimu hili neno, na hili neno lenyewe ni Mungu mwenyewe. Mungu anampatia, anajipatia mwenyewe kwa Ibrahimu. Mungu anampatia Ibrahimu neno, na neno ni Mungu mwenyewe. Haikustahili Ibrahimu asitesite kwa hili neno la Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ibrahimu alistahili tu asimame imara katika neno la Mungu. Wacha tuangalie kitabu cha Revelation 19 mstari wa 13. Kitabu cha Ufunuo 19 mstari wake wa 13.
Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 13.
Ndiyo.
Alikuwa amevaa vazi lililochovywa kwenye damu,
Alikuwa amevaa vazi lililochovwa kwenye damu.
na jina lake ni Neno la Mungu.
Jina lake ni neno la Mungu. Yesu Kristo, huyu anazungumziwa hapa ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo neno la Mungu. Kwa hivyo Mungu akimpatia Ibrahimu neno ni sawa na anampatia Ibrahimu Yesu Kristo. Mungu akimwambia Ibrahimu nitakufanya, akimpa hilo neno ni sawa na kwamba anampatia Ibrahimu Yesu Kristo. Mungu habadiliki, Mungu hawezi sema uongo, Mungu hawezi kusema kitu ambacho hana uhakika nacho. Na Ibrahimu ilistahili astick tu kwa hilo neno. Acha tuangalie kitabu cha Malaki 3 mstari wake wa 6.
Malaki
Malaki 3 mstari wake wa 6.
3 mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: mimi Bwana sibadiliki.
Ndiyo. Mungu anasema mimi Bwana, yeye Bwana habadiliki.
Kwa hiyo nyinyi, uzao wa Yakobo, hamtaangamizwa.
Ndiyo. Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 6, Mungu anahakikisha kwamba yeye Mungu habadiliki. Mungu akimwambia Ibrahimu, haijalishi ni miaka mingapi, Mungu ndo ameumba time, ameumba season. Haijalishi ni miaka mingapi. Mungu akimwambia Ibrahimu, nitakufanya kwa taifa kubwa, atamfanya kwa taifa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema katika Malaki 3 mstari wake wa 6, yeye abadiliki. Mungu abadiliki. Mungu sio mwanadamu abadilike kama kinyonga. Mungu si kigeugeu. Mungu abadiliki. Anamwambia Ibrahimu, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Ibrahimu, nitalikuza jina lako. Ibrahimu, nitakubariki. Na inastahili Ibrahimu tu apumzike katika hilo neno la Mungu, manake Mungu hajawahi kubadilika. Acha tuangalie kitabu cha Tito. Acha tuangalie kitabu cha Samueli wa pili 15 mstari wa 29. Samahani. Samueli wa pili 15 mstari wa 19.
Samueli
15 mstari wa 29.
wa pili 15 mstari wa 29.
Ndiyo.
Yeye aliye utukufu wa Israeli asemi uongo,
Ya Mungu ambaye ni utukufu wa Israeli asemi uongo.
wala hana kigeugeu.
Ya Mungu asemi uongo, wala Mungu hana kigeugeu. Mungu sio mwanadamu aseme uongo, wala Mungu hana kigeugeu. Amwambie Ibrahimu, nitakupatia uzao, nitakufanya kwa taifa kubwa, alafu arudi abadilike, aseme basi sifanyi hivyo. Mungu hana kigeugeu. So Ibrahimu ilikuwa ni astick tu kwa hiyo promise ya Mungu venye Mungu amemwambia. Ni kwa sababu Mungu sio mwanadamu aseme uongo, na ni kwa sababu pia Mungu hana kigeugeu. Mungu sio kama wanadamu. Wacha tuangalie kitabu cha Mwanzo, turudi kwa kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 2. Mungu akimwapia Ibrahimu, anazidi kumwapia Ibrahimu. Mwanzo 12 mstari wa 2.
Mwanzo 12
Yeah.
mstari wa 2.
Ndiyo.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: mimi nitakufanya taifa kubwa,
Ya Mungu anaapa. Mungu akizungumza huwa anaapa. Anaapa, anamwambia Ibrahimu, nitakufanya kwa taifa kubwa.
nitakubariki.
Mungu anamwambia Ibrahimu, kila wakati Mungu akimtokea Ibrahimu anamwapia, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki Ibrahimu, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki. Yaani Ibrahimu amepata neema, Mungu anashuka, anamhubiria, anamwapia Ibrahimu, nitakufanya taifa kubwa. Ibrahimu, mimi nitalikuza jina lako. Mungu anamwapia Ibrahimu, ambapo si rahisi Mungu amwapie mtu, lakini Mungu anamhubiria Ibrahimu akimwapia kuhusiana na promises ambazo amempatia. Wacha tuangalie kitabu cha Waibrania 6 mstari wa 13 mpaka 14.
Waibrania 6 mstari wa 13 mpaka 14.
Ndiyo.
Mungu alipompa Abrahamu ahadi yake,
Mungu alipompatia Abrahamu ahadi yake,
kwa kuwa hakuwepo mwingine aliyekuwa mkuu kuliko yeye
hakukuwa na mtu mwingine ambaye ni mkuu zaidi ya Mungu,
ambaye angeweza kuapa kwa jina lake,
ambaye Mungu angeweza kuapa kwa jina la huyo mtu.
aliapa kwa nafasi yake,
Mungu aliapa kwa nafsi yake mwenyewe.
aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika nitakubariki na kukupa wazao wengi.
Yeah. Akisema, yani Mungu katika hii Mwanzo 12 akimtokea Ibrahimu akimpa ahadi, Mungu anazidi tu kumwapia Ibrahimu. Mungu anazidi tu kumwapia Ibrahimu. Mungu anazidi kumwapia Ibrahimu. Yaani kumuonyesha Ibrahimu, hili jambo mimi nitalifanya. Hili jambo Ibrahimu mimi nitalitimiza. Hili jambo Ibrahimu mimi nitalitimiza. Mimi si mwanadamu niseme uongo. Mungu anataka moyo wako na moyo wangu ustick katika neno lake, sio katika mawazo yako. Mawazo ya mwanadamu siku zote hayaendani na neno la Mungu. Mawazo ya mwanadamu, mawazo yangu na mawazo yako siku zote hayaendani na neno la Mungu. Turudi kwa Mwanzo 12 mstari wa 7.
Mwanzo 12 mstari wa 7.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia,
Ya Mungu alimtokea Ibrahimu akamwambia.
nitawapa uzao wako nchi hii.
Ya Mungu anazidi kumhubiria Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu licha kuwa na miaka 75, Sara na miaka 65, Sara aoni tena siku zake za wamama, Ibrahimu anaendelea kuchoka, lakini bado Mungu amestick kwa ahadi yake kwamba Ibrahimu, nitawapatia wazao wako nchi.
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia,
Ya Mungu alimtokea Ibrahimu akamwambia,
nitawapa wazao wako nchi hii.
nitawapa wazao wako nchi hii.
Hivyo hapo Abrahamu akamjengea Bwana
Ndipo Abrahamu akamjengea Bwana aliyemtokea madhabahu.
aliyemtokea madhabahu.
Ni kwa nini saa zote Mungu anamtokea Ibrahimu akimwapia? Kwa nini saa zote Mungu anamtokea Ibrahimu akimwapia? Kuna kitu Mungu anang'ang'ana nacho na Ibrahimu ndani ya moyo wake. Kuna kitu Mungu anang'ang'ana na Ibrahimu ndani ya moyo wake. Mungu akimwambia Ibrahimu, toka katika nchi yako, nchi ya baba zako, Mungu anang'ang'ana na maisha ya Ibrahimu, mtazamo wake wa kimwili. Mungu anataka Ibrahimu aingie katika mtazamo wa kiroho. Mungu anataka Ibrahimu atoke kwa umwili aingie kwa uroho, yaani maisha ya kiroho. Ibrahimu aachane na mambo ya kimwili. Uru ya Wakaldayo ilikuwa mambo ya kimwili, aingie kwa mambo ya kiroho ya kukwama katika neno la Mungu na kuamini neno la Mungu na kutembea jinsi neno la Mungu linataka. Mungu akimpatia Ibrahimu hizi ahadi zote, Ibrahimu alikuwa 75 years old, Sara alikuwa 65 years old. Lakini mbona Mungu leo aje kumpatia Ibrahimu mtoto ukiendelea kusoma? Mbona Mungu aje kumpa Ibrahimu mtoto miaka 25 baadaye? Kwa nini? Mungu anazidi kung'ang'ana na moyo wa Ibrahimu. Anamtoa Ibrahimu kwa mwili, matendo ya kimwili, fikra za kimwili. Anataka Ibrahimu aingie katika ulimwengu wa kiroho. Ya unaweza kuwa unaomba kitu katika maisha yako kwa Mungu siku nyingi akifanyiki. Si kwamba Mungu ana masikio asikii, lakini kuna kitu bado Mungu anang'ang'ana nacho ndani ya moyo wako. Kuna kitu bado Mungu anang'ang'ana nacho ndani ya moyo wako. Hivi ndio Mungu alikuwa anang'ang'ana na Ibrahimu. Mungu alikuwa anavunja moyo wa Ibrahimu for 25 good years. Mungu anamwambia Ibrahimu hivi, Ibrahimu anaenda hivi. Mungu anamwambia hivi, Ibrahimu anaenda hivi. Katika Mwanzo 15 ukisoma mstari wa 5, Wa 6. Maandiko yanasema Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Mwanzo 16 Ibrahimu anamchukua Hagar. Inamaanisha yale mambo yote ambayo Mungu alikuwa anamwambia yanaingia na hapa, yanatoka na hapa. Ukiona Mungu anamuita Ibrahimu at 75, anakuja anampa mtoto at 100 years. Kuna kitu Mungu anang'ang'ana na Ibrahimu ndani ya moyo wake. Anataka Ibrahimu aondoe ubinadamu, yani ubinadamu yani utoke ndani ya moyo wake, moyo wake uwe katika hali ya kiungu. Atembee maisha ya kiroho. Atembee akiamini neno la Mungu. Acha tuangalie kitabu cha Luka 1:73.
Luka Mtakatifu 1. Luka Mtakatifu 1:73.
Na 3.
Kiapo alichomwapia baba yetu Abrahamu
Kiapo alichomwapia baba yetu Abrahamu
kutuokoa kutoka mikononi mwa adui zetu,
kutuokoa kutoka mikononi mwa adui zetu,
kutupatia kumtumikia yeye pasipo hofu,
kumtumikia yeye pasipo hofu. Mstari wa 75.
katika utakatifu na haki mbele zake siku zote, siku zetu zote.
Ya hii ni sura ya wokovu. Sura ya wokovu haihitaji nguvu zako. Wokovu haihitaji mawazo yako. Wokovu inahitaji nguvu za Mungu 100%. Ibrahimu kupata mtoto hakuhitaji nguvu zake. Tumbo la Sara limekufa, yeye amezeeka miaka 100. Ilihitaji tu nguvu ya neno la Mungu. Mungu naye akituapia hapa kutuokoa kutoka mikononi mwa adui zetu ili tumtumikie pasipo hofu katika utakatifu na haki, hahitaji akili zetu. Ili uishi maisha matakatifu hahitaji akili zako, yahitaji nguvu za Mungu. Mungu akimwapia Ibrahimu haikuhitaji nguvu za Ibrahimu na akili zake, ilihitaji nguvu za Mungu 100%. Mungu anakutaka leo urudi kwa neno lake na upumzike katika neno lake, sio katika mawazo yako. Pumzika katika neno la Mungu. Hivyo ndo Mungu anataka jioni ya leo. Isaya 55 mstari wa 7.
Isaya 55 mstari wa 7. Mtu mwovu na iache njia yake,
Ya Mungu anamwambia mtu muovu aiache njia yake.
na mtu mbaya na aache mawazo yake.
Ya Mungu anataka Ibrahimu aache mawazo yake kabisa. Afanye nini? Ibrahimu aache mawazo yake afanye nini?
Yeye amrudie Bwana,
Ya Ibrahimu amrudie Bwana.
naye atamrehemu, arudi kwa Mungu wetu,
Ya Ibrahimu alikuwa arudi tu katika neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe,
kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
na Mungu tu angemrehemu. Mstari wa 8.
Kwa kuwa mawazo yangu si mawazo yenu,
Mawazo ya Mungu hayakuwa mawazo ya Ibrahimu. Mawazo ya Mungu, nitakufanya, nitakupa, nitalitukuza jina lako. Lakini mawazo ya Ibrahimu yako kwa umri, miaka, tumbo la Sara limekufa, sina nguvu. Mawazo ya Mungu siku zote sio kama mawazo ya mwanadamu.
wala njia zenyu si njia za Mungu.
Ya njia za Mungu sio kama njia za mwanadamu, sio kama njia za mwanadamu. Ukiendelea kusoma katika kitabu cha Mwanzo utaona Mungu akizidi kumhubiria Ibrahimu, Ibrahimu anamuona Hagar. Akizidi kumhubiria Ibrahimu, Ibrahimu anamuona Ismaili. Akizidi tu kumhubiria Ibrahimu anamuona mtumishi wake Eliezeri Mdameski. Ibrahimu ana njia zake. Hizi njia za Mungu, ametoka kwa hizi njia za Mungu, hataki kupumzika kwa hili neno la Mungu, anataka ajaribu kufanya kazi ili atimize hii ahadi. Aha. Mstari wa 9.
Mstari wa 9, kama vile mbingu zilivyo juu kuliko dunia, ndivyo njia zangu zilivyo juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10, kama vile mvua na theluji ishukavyo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko bila kunywesha dunia na kuichepusha na kuistawisha, hivyo hutoa mbegu na mpanzi na mkate kwa mlaji.
Ndivyo. Ndio. Malizia 11.
Ndivyo ilivyo neno langu lile litokalo kinywani mwangu.
Ndivyo ilivyo Isaya 55 mstari wake wa 11, ndivyo ilivyo neno langu lile litokalo katika kinywa changu,
Halitarudi tupu,
neno la Mungu halitarudi tupu. Akimwambia Ibrahimu, nitakufanya taifa kubwa, nitalikuza jina lako, nitakubariki Ibrahimu, haliwezi likarudi bure.
bali litatimiliza lile nililokusudia,
Lazima hilo neno litimize makusudi ya Mungu,
na litafanikiwa katika kusudi lile nililolituma.
na litafanikiwa katika makusudi lile ambayo Mungu ametuma hilo neno. Mungu akimwambia Ibrahimu, nitakutukuza Ibrahimu, nitakubariki Ibrahimu, nitakufanya kuwa taifa kubwa, hilo neno aliwezi likamrudia Mungu bure. Kwa nini? Mungu akimwangalia Ibrahimu anamuona Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akimwangalia Ibrahimu anaona Yesu Kristo. Kwa hivyo ile neno aliwezi likarudi bure, lazima litatimiza, hata iwe ni miaka mingapi. Wacha tuangalie kitabu cha Mwanzo 13 mstari wake wa 14.
Mwanzo 13 mstari wa 14.
Ndiyo.
Baada ya Loti
Baada ya Lutu kuondoka, Mungu bado anazidi kumhubiria Ibrahimu.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Mungu alizidi kumwambia Ibrahimu, Ibrahimu, ukiwa mahali ulipo,
ukiwa hapo ulipo, inua macho yako,
inua macho yako,
tazame kaskazini, tazama kusini, tazama mashariki
tazama kaskazini, tazama kusini, tazama mashariki. Hii ni ishara ya msalaba, na magharibi, kusini, mashariki, magharibi na kaskazini.
na magharibi.
Hii ni ishara ya msalaba. Mungu bado anazidi kumhubiria Ibrahimu, mstari wa 15.
Nchi yote unayoiona nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Mungu bado anazidi kumwapia Ibrahimu ya kwamba hii nchi Ibrahimu nitakupa wewe pamoja na uzao wako hata milele. Mstari wa 16.
16. Nitaufanya uzao wako uwe mwingi kama mavumbi ya nchi.
Mungu bado anazidi kumhubiria Ibrahimu na kumpatia ahadi. Ibrahimu, nitafanya uzao wako kuwa mwingi kama mavumbi ya nchi. Unaweza kuhesabu mchanga?
Hapana.
Unaweza kuhesabu mchanga? Ibrahimu katika at his lowest point, yani mahali ambapo hawezi pata mtoto, Mungu anampatia ahadi ya kwamba uzao wako Ibrahimu utakuwa mwingi zaidi ya mchanga. Mchanga vile uhesabiki, ndio uzao wako utakuwa hivyo.
Nitaufanya uzao wako uwe mwingi kama mavumbi ya nchi.
Mungu anamwambia Ibrahimu, mimi nitafanya uzao wako uwe mwingi kama mavumbi ya nchi.
Hivyo kama kuna yeyote awezaye kuhesabu mavumbi,
Kama kuna mtu anaweza kuhesabu mavumbi,
basi uzao wako utahesabika.
yeah, Mungu bado anazidi kumwapia Ibrahimu. Unaona venye Mungu anazidi kupambana na moyo wa Ibrahimu. Unaona venye Mungu anazidi kupambana na moyo wa Ibrahimu. Mungu anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, kama mtu anaweza kuhesabu mavumbi, kama mtu anaweza kuhesabu mavumbi ni kitu hakihesabiki. Mchanga unaweza hesabu. Mchanga huwa iko na particles, unaweza hesabu. Lakini mavumbi ni ile ukiweka hivi, upepo huwa inapita nao. Haiwezi ikahesabika kivyovyote. Mungu anamwambia Ibrahimu, kama kuna mtu anaweza hesabu haya mavumbi, basi uzao wako utahesabika. Bado Mungu anaendelea kumhubiria Ibrahimu. Bado Mungu anaendelea kuongesha moyo wa Ibrahimu. Lakini moyo wa Ibrahimu unafikiria nini? Moyo wako unafikiria nini wakati Mungu anakuongelesha? Acha tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 17. Ya hesabu za Mungu, kabla hujasoma msomaji, hesabu za Mungu siku zote sio kama za wanadamu. Kuna wakati katika Matthew 14:17, lakini utasoma msomaji, Yesu alilisha watu 5,000 kwa mikate mingapi? Mikate?
Mitano na samaki.
Asante, mikate mitano na samaki wawili. Hii hesabu inaingiana kweli? Ha? Mikate mitano na samaki wawili, watu ni 5,000. Hao watu 5,000 ni wanaume. Biblia inasema ni wanaume, kando na watoto, kando na wanawake. Hii hesabu inaingiliana kweli? Ha? Haiingiliani. Hesabu ya Mungu haiwezi kuingiliana na mwanadamu siku zote. Njia za Mungu haziwezi zikaingiliana na mwanadamu siku zote. Acha tuangalie Matendo ya Mitume 7 mstari wa 17.
Matendo ya Mitume 7 mstari wa 17.
Ndiyo.
Lakini wakati ulipokuwa unakaribia
Wakati ulipokuwa unakaribia
wa kutimizwa kwa ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amempa Abrahamu,
ya Mungu sio mwanadamu aseme uongo, yeye si kigeugeu.
watu wetu walizidi na kuongezeka.
Watu walizidi kuongezeka.
Ndipo mfalme mwingine ambaye
Hiyo hiyo mstari wa 17 msomaji. Huko umemalizia vizuri. 7 mstari wa 17.
lakini watu wakati ulipokuwa unakaribia
Lakini wakati ulipokuwa unakaribia
wa kutimizwa kwa ile ahadi
wa kutimizwa kwa ile ahadi
ambayo Mungu alikuwa amempa Abrahamu,
ambayo Mungu alikuwa amempa Abrahamu huku nyuma,
watu wetu walizidi kuongezeka.
watu wetu walizidi kuongezeka huko Misri. Asante sana, Mungu akubariki. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 17 inazungumzia pia ile ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu. Wana wa Israeli walipokuwa Misri walikuwa wanaongezeka. Ukisoma vizuri hiyo story utaona Farao alikuwa na juhudi sana awastopishe wasizaane. Alikuwa wanawapatia kazi ngumu, walikuwa wanatandikwa ili wasizaane. Lakini kwa sababu ya ile ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu, walikuwa wanazaana usiku na mchana. Watu wana Israeli wanazaana usiku na mchana. Kwa nini? Haitegemei nguvu zao wana Israeli vile wanazaana, inategemea ile ahadi Mungu alimpatia Ibrahimu kule, nitafanya uzao wako kuwa mkubwa, nitakupa taifa kubwa Ibrahimu. So hawa wakipewa kazi kubwa, hata Farao anajaribu awapatie kazi ngumu, wafanye kazi ngumu wakiwa wajua watu kama wamechoka sana, watu kama wamechoka sana, watu kama wamechoka sana hawawezi kuingilia katika shughuli kama hiyo, maanake wamechoka. So Farao alikuwa anajaribu kama mwanadamu na akili zake, lakini Farao hakujua njia za Mungu sio kama za mwanadamu. Hawa kuongezeka haitegemei shughuli zao, inategemea ile ahadi. Walikuwa wanaongezeka kwa sababu ya ile ahadi, wakawa wanaongezeka usiku na mchana. Wacha turudi katika Mwanzo 14 mstari wa 18. Mungu bado anazidi kung'ang'ana na nafsi ya Ibrahimu.
Mwanzo 14 mstari wa 18.
14 Ndiyo.
Mwanzo 14 mstari wa 18. Kuhani samahani.
Anzia 17.
Mwanzo 14 mstari wa 17.
Ndiyo.
Abrahamu aliporudi baada ya kumshinda mfalme Kedorlaoma na wale wafalme waliojiunga naye, mfalme wa Sodoma akatoka kwenda kumlaki katika bonde la Sawe, yaani bonde la mfalme.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
18. Ndipo Melkizedeki mfalme wa Salemu alipoleta mkate na divai.
Ndiyo, ndipo Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai.
Alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Melkizedeki alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Akambariki Abrahamu akisema,
Akambariki Abrahamu akisema,
abarikiwe Abrahamu na Mungu aliye juu sana,
abarikiwe Abrahamu na Mungu aliye juu sana,
muumba wa mbingu na nchi.
muumba wa mbingu na nchi.
Abarikiwe Mungu aliye juu sana,
Abarikiwe Mungu aliye juu sana,
ambaye amewaweka adui zako mkononi mwako.
ambaye amewaweka adui zako mkononi mwako.
Ndipo Abrahamu akampa Melkizedeki sehemu ya 10 ya kila kitu.
Ndipo Ibrahimu akampa Melkizedeki sehemu ya 10 ya kila kitu. Imagine huku nyuma Mungu alizidi kumhubiria Ibrahimu. Katika Genesis 14 Mungu analeta mmoja wa wazao wa Ibrahimu ambaye ni Melkizedeki. Bado Mungu anazidi tu kumhubiria. Bado Mungu tu anazidi kumhubiria Ibrahimu. Wacha tuangalie huu Melkizedeki ni nani ambaye Mungu alimleta kwa Ibrahimu. Wacha tuangalie kitabu cha Waibrania 7 mstari wa kwanza.
Waibrania Waibrania 7
Ndio.
mstari wa kwanza.
Ya Mungu anamletea Melkizedeki, anamletea Ibrahimu mmoja wa uzao wa Ibrahimu mwenyewe. Yaani Sara bado tumbo lake limefungika, Ibrahimu ni mzee, lakini Mungu anamletea Ibrahimu mtoto ambaye anatoka tena katika kiuno chake. Yaani Sara tumbo lake limekufa. Yaani ni sawa na wewe umekuwa mzee, mke wako tumbo lake limekufa, alafu Mungu anakuletea mmoja wa uzao wako. Ni maajabu yalioje! Mungu anakuonyesha, anakuambia mimi nitatimiza hii ahadi na mmoja wa uzao wako nimekuletea. Waibrania 7 mstari wa kwanza.
Waibrania 7 mstari wa kwanza. Kwa kuwa huyo Melkizedeki alikuwa mfalme wa Salemu
Kwa kuwa huyo Melkizedeki alikuwa mfalme wa Salemu
na kuhani wa Mungu aliye juu,
na kuhani wa Mungu aliye juu,
aliyekutana na Abrahamu akirudi katika kuwashinda hao wafalme,
aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa ametoka kuwashinda wale wafalme,
naye Melkizedeki akambariki,
Melkizedeki akambariki. Mstari wa pili.
ambaye Abrahamu alimpa sehemu 1 ya 10 ya kila kitu.
Ibrahimu alimpatia Melkizedeki 10% ya kila kitu.
Kwanza jina hilo Melkizedeki,
Wacha tuangalie hili jina Melkizedeki. Huyu Melkizedeki ambaye alimtokea Ibrahimu alikuwa ni nani?
maana yake
Maana ya jina Melkizedeki
ni mfalme wa haki,
ni mfalme wa haki, pia
pia mfalme wa Salemu,
ni mfalme wa Salemu.
maana yake mfalme wa amani.
Maana yake mfalme wa amani.
Tatu,
Ndiyo,
hana baba wala mama,
hana baba wala mama,
hana ukoo,
hana ukoo,
hana mwanzo, hana mwisho,
hana mwanzo wala mwisho,
hana mwanzo wala mwisho wa siku zake,
hana mwanzo wala mwisho wa siku zake,
kama mwana wa Mungu.
kama mwana wa Mungu.
Yeye adumu kuhani milele.
Yeye anadumu kuwa ni milele. Hizi sifa ambazo Melkizedeki amepewa, Melkizedeki ambaye alikutana na Yesu, alikutana na Ibrahimu, hizi ni sifa 100% za Yesu Kristo. Maandiko yanasema katika Waibrania 7 mstari wa pili, Melkizedeki, jina hilo Melkizedeki maana yake ni mfalme wa haki, Prince of Peace. Ni nani ana sifa hizi kando na Yesu Kristo? Ha? Melkizedeki. Melki inamaanisha mfalme wa amani. Zedek inamaanisha mfalme wa haki. Jina Melkizedeki lote linamaanisha mfalme wa haki. Wacha tuangalie hiyo mbili. Soma kwa utaratibu hiyo mbili.
Waibrania 7:2, ambaye Abrahamu alimpa sehemu 1 ya 10
Ndiyo. Abrahamu alimpa sehemu 1 ya 10 Ndiyo.
ya kila kitu. Kwanza jina hilo Melkizedeki,
Melkizedeki
maana yake mfalme wa haki,
maana yake hiyo inamaanisha Melki maana yake ni mfalme wa haki, mfalme wa haki. Melki ni mfalme wa haki. Alafu Zedeki,
pia mfalme wa Salemu.
Zedeki inamaanisha mfalme wa Salemu. Jina Melkizedeki maana yake ni mfalme wa Salemu. Salemu maana yake ni amani. Melkizedeki maana yake ni mfalme wa amani. Melkizedeki ikigawanywa mara mbili, Melki inamaanisha mfalme wa haki, Zedek mfalme wa amani. Ni nani ana hizi sifa? Yesu ndo mwenye hizi sifa. Yesu ndo mfalme wa amani. Yesu ndo mfalme wa haki. Mstari wa 3 tuangalie hizo sifa zake.
Hana baba wala mama,
Yesu ni neno la Mungu, hana baba wala mama.
hana ukoo,
Yesu hana ukoo, licha kuwa kwa Mathayo yaonyesha ukoo wake, lakini ni wa kimwili, si wa kiroho.
Hana mwanzo wala mwisho wa siku zake.
Ya Yesu huwa hana mwanzo wala mwisho wa siku zake.
Kama mwana wa Mungu,
Yesu ndiye mwana wa Mungu, hakuna mtu aliyepewa cheo hicho isipokuwa ni Yesu Kristo.
yeye adumu kuhani milele.
Yesu Kristo ndiye kuhani milele, hakuna kuhani mwingine ambaye anadumu milele isipokuwa ni Yesu Kristo. Wacha tuangalie kitabu cha Revelation 1:8.
Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 8.
Yeah. Funuo ya Yohana 1 mstari wa 8.
Mimi ni Alfa na Omega,
Yeah, Yesu anasema yeye ni Alfa na Omega.
sema Bwana Mungu.
Asema Bwana. Yesu ndiye mwanzo, tena Yesu ndiye mwisho. Sawa sawa na hizi tabia ambazo zimeandikwa hapa katika kitabu cha Waibrania 7 mstari wa 3. Yesu hana mwanzo wala mwisho. Yesu ndiye Alfa na Omega. Kwa hivyo Ibrahimu akikutana na Melkizedeki amekutana na nani? Alikutana na Yesu Kristo mwenyewe. Tukisoma Matthew 1:1, habari za ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa. Kwa hivyo Yesu Kristo ni mwana wa Daudi. Ibrahimu hajazaa, Sara hajazaa, tumbo lake limefungwa. Ibrahimu ni mzee, lakini Mungu kwa rehema zake na kwa sababu yeye anastika katika ahadi yake, anamletea Ibrahimu mtoto wake. Pa. Haya ni maajabu gani? Ya Mungu anataka utoke kwa mawazo yako, ustick kwa neno lake. Neno lake lina nguvu ya kufanya maajabu yoyote. Ibrahimu hajazaa, si lazima Ibrahimu akutane na Sara kimwili, lakini kabla hawajakutana kimwili mpaka wampate mtoto, mpaka aje, Mungu anamletea Ibrahimu Yesu Kristo. Bado Mungu anazidi uzao wake, bado Mungu anazidi kumhubiria Ibrahimu. Sasa swali ni, ili Ibrahimu aende mpaka mzae Isaka, ili Ibrahimu jina lake litukuke, ili Ibrahimu afanywe kuwa baba wa mataifa mengi, alihitaji nguvu zake? Ya Mungu anamuonyesha Ibrahimu, hauhitaji nguvu zako, hauhitaji ujanja wako, unahitaji kukaa katika neno langu. Maana Sara hana mimba. Hana mimba. Na Mungu anamletea Ibrahimu Yesu Kristo. Hayo ni maajabu ama si maajabu? Asante. Wacha tuangalie 1 John 2:1.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
Ndio.
Watoto wangu wapendwa, na waandikieni haya ili msitende dhambi.
Ndio. Ndio.
Lakini kama mtu yeyote akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Ndio. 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 Ya Yesu Kristo ndio mwenye haki sawa sawa na Waibrania 7. Tukiangalia tabia zile zimetajwa hapa, Yesu ndio mwenye haki. Venye Melkizedeki ni mfalme wa haki, huyo inamaanisha ni Yesu Kristo. Wacha tuangalie Isaya 9 mstari wa 6.
Isaya 9 mstari wa 6.
Ndio.
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanaume,
tumepewa mtoto mwanamume,
na utawala utakuwa mabegani mwake,
utawala utakuwa mabegani mwake, naye anaitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
naye anaitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Mfalme wa Amani. Yule yule Melkizedeki ambaye ni mfalme wa amani, Yesu Kristo, hilo ndio jina lake. Hakuna mtu amepewa title hiyo isipokuwa imepewa kwa Melkizedeki na imepewa kwa Yesu Kristo, wakiashiria huyu ni mtu mmoja. So wacha, amina, wacha tuangalie Wagalatia 3 mstari wa 16.
Wagalatia 3.
Mstari wa 16.
Wagalatia 3 mstari wa 16. Maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba ahadi zilinenwa kwa Abrahamu
Ahadi zilinenwa kwa Abrahamu
na kwa mzao wake.
na kwa mzao wake.
Maandiko hayasemi kwa wazao,
Maandiko hayasemi kwa wazao,
ikimaanisha watu wengi,
ikimaanisha watu wengi, bali
bali ni kwa mzao wako,
ni kwa mzao wako,
yaani mtu mmoja ndiye Kristo.
yaani mtu mmoja ndiye Yesu Kristo. Mungu akimwambia Ibrahimu kuhusiana na mzao, aongelee kuhusiana na Isaka, bali anaongelea kuhusiana na Yesu Kristo. Mungu akimhubiria Ibrahimu kuhusiana na mzao, aongelei kuhusiana na wazao, anaongelea mzao. Inamaanisha Yesu Kristo. Yesu Kristo atatoka, atakuja kupitia Ibrahimu. So Mungu akimuona Ibrahimu anamuona Yesu Kristo. Na ndio maana ni lazima tu Mungu atimize hii ahadi ambayo Mungu alimpatia Ibrahimu. Acha tuangalie Mwanzo 15 mstari wa kwanza.
Mwanzo 15.
Yeah.
15 mstari wa kwanza. Baada ya jambo hili,
Baada ya jambo hili
neno la Bwana likamjia Abrahamu katika maono.
ya Mungu bado anaendelea tu kupambana na Ibrahimu. Aha.
Usiogope Abrahamu,
Mungu anamwambia Ibrahimu, usiogope.
mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mstari wa pili.
Mstari wa pili. Lakini Abrahamu akasema,
Ibrahimu akamwambia Mungu,
Ee Bwana Mwenyezi, utanipa nini na mimi sina hata mtoto atakayerithi nyumba yangu?
Ee Bwana Mwenyezi. Yaani venye Mungu amekuwa akimhubiria Ibrahimu, bado Ibrahimu anamwambia Mungu, utanipa nini? Utanipa nini Mungu na mimi sina mrithi wa nyumba yangu? Yaani Mungu anamhubiria Ibrahimu mpaka anamleta Melkizedeki ambaye ni Yesu Kristo, lakini Ibrahimu bado anarudi kwa Mungu anamwambia Mungu, utanipa nini? Mimi naenda zangu, utanipa nini? Unaona moyo wa Ibrahimu venye uko? Ya huo unaweza kuwa ni moyo wako na moyo wangu. Hatutaki kukaa katika neno la Mungu, tunataka tuende na mawazo yetu. Mungu anamhubiria Ibrahimu, anamtoa Ibrahimu nje, anamuonyesha nyota, anatoka kwa nyota, anarudi anamletea Ibrahimu Melkizedeki. Hizi zote Ibrahimu bado anamlilia mtu Mungu akimnung'unikia. Endelea.
Utanipa nini na mimi sina hata mtoto na atakayerithi nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Yaani Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakupa uzao kutoka kiuno chako. Lakini Ibrahimu anamuona Eliezeri Mdameski. Ibrahimu baada ya mahubiri yote anamuona Eliezeri Mdameski. Ha? Ibrahimu amesahau Mungu abadiliki. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Ibrahimu anatoka kwa njia ya Mungu, anatoka kwa mawazo ya Mungu, anatoka kwa moyo wa Mungu, anaingia kwa njia zake. Anamuona Eliezeri Mdameski, mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Ndiyo.
Abrahamu akasema, ukinipa watoto hivyo mtumishi.
Hukunipa watoto.
Abrahamu akasema, hukunipa watoto hivyo mtumishi katika nyumba yangu ndiye atakuwa mrithi wangu.
Licha kwa Mungu anamwambia Ibrahimu, usiogope, mimi ni ngao yako kubwa. Lakini Ibrahimu anamuona tu Eliezeri Mdameski, anamuona tu huyo mtumishi. Mstari wa 4, Mungu anazidi kumhubiria.
Ndipo neno la Bwana lilipomjia, mtu huyu hatakuwa
Ndiyo. Mtu huyu hata kurithi.
mrithi wako, bali mwana atakayetoka katika viuno vyako mwenyewe
Ndiyo. Yaani Mungu bado anazidi kumpatia Ibrahimu assurance. Bado Mungu anazidi kumwapia Ibrahimu ya kwamba huyu Eliezeri Mdameski hata kurithi, lakini mwana atakayetoka katika viuno vyako. Hiyo miaka venye imesonga, amechoka, Sara naye amechoka. Wamepitisha ile miaka Mungu alikuwa ameweka katika Psalms 90 verse 10. Wamepitisha miaka yao imeenda. Lakini Mungu anastika, anasema tu atakayetoka katika viuno vyako.
ndiye atakayekuwa mrithi wako.
Mungu anamwambia huyo ndiye atakuwa mrithi wako. Mstari wa 5. Mungu anazidi kupambana na moyo wa Ibrahimu.
Akamtoa nje na kusema,
Mungu anamtoa Ibrahimu nje.
kasema, tazama juu kuelekea mbinguni,
Akasema, Mungu anamwambia Ibrahimu, sasa angalia juu kuelekea mbinguni,
uhesabu nyota,
hesabu hizi nyota.
kama hakika utaweza kuzihesabu.
Mungu anamwambia Ibrahimu, kama utaweza kuhesabu hizi nyota.
Ndipo akamwambia,
Ndipo akamwambia,
hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa.
ya nyota haziwezi zikahesabika. Inamaanisha uzao wa Ibrahimu pia hautahesabika. Mungu akimtoa Ibrahimu nje amuonyeshe hizi nyota. Kuna ufunuo Mungu anataka Ibrahimu aone, lakini Ibrahimu haoni. Wacha tuangalie katika Revelation 22 verse 16.
Ufunuo wa Yohana 22:16.
Ndio.
Mimi Yesu
Mimi Yesu.
nimemtuma malaika wangu.
Ya nyota huwa katika maandiko sana pia inaashiria malaika.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kushuhudia mambo haya kwa ajili ya makanisa.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kushuhudia mambo haya kwa ajili ya makanisa.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi,
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi.
ile nyota ya asubuhi ing'aayo.
Mungu anamtoa Ibrahimu nje, anamuonyesha nyota. Nyota kwa upande mwingine inaashiria malaika. Nyota, Yesu Kristo ni nyota ya asubuhi. Mungu anamwambia Ibrahimu, kuna uzao wako ambaye anatawala hizi nyota zote. Yesu Kristo ndio nyota ya asubuhi ambayo inatawala hizo nyota zote. Bado Mungu anazidi kupambana na nafsi ya Ibrahimu, lakini Ibrahimu bado yuko katika mawazo yake. Mungu akimtoa Ibrahimu katika Uri ya Wakaldayo, alitaka amtoe katika mawazo yake, amuingize katika mawazo ya Mungu mwenyewe. Amtoe katika njia zake, amuingize katika njia za Mungu mwenyewe. Acha tuangalie Revelation 1:16.
Ufunuo wa Yohana 1:16. Katika mkono wake wa kuume alishikilia nyota saba,
Yeah, Yesu ndo mwenye kumiliki hizo nyota na kuzitawala.
na kinywani mwake ulitoka upanga wenye makali kuwili.
Ndiyo.
Uso wake kama jua kali linalong'aa kwa nguvu zake zote.
Ya, wacha turuke turudi kwa Mwanzo 15 mstari wa 6. Mwanzo 15 mstari wa 6.
Mwanzo 15 mstari wa 6.
Ndiyo.
Abrahamu akamwamini Bwana.
Mwanzo 15 mstari wa 16, baada ya Mungu kumwambia Abrahamu, huyo Eliezeri hatakurithi, lakini mtoto atakayetoka katika viuno vyako atakurithi. Bado Abrahamu akawa ananungunika, Mungu akamtoa Ibrahimu nje akamuonyesha nyota. Mwisho wake Ibrahimu katika Mwanzo 15 mstari wake wa 6, maandiko anasema Ibrahimu anamwamini Mungu, inahesabiwa kwake kuwa haki.
Amen.
Hapo ndo Ibrahimu anapata wokovu. Lakini licha ya kuwa Ibrahimu amemwamini Mungu, acha tuangalie asili ya Ibrahimu kama mwanadamu, afu turudi kwa asili ya Mungu kama Mungu ambao huwa habadiliki. Acha tuangalie kitabu cha Mwanzo 16 mstari wa kwanza.
Mwanzo 16 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Basi Sarai
Basi Sarai
mkewe Abrahamu alikuwa hajamzalia watoto, lakini alikuwa na mtumishi wa kike Misri jina lake Agari.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo Sarai akamwambia Abrahamu, Bwana amenizuilia kupata watoto.
Aha.
Nenda kakutane kimwili na mtumishi wangu wa kike, huenda nitaweza kupata watoto kupitia kwake.
Aha. Aha.
Abrahamu akakubaliana na lile Sarai alilosema.
Aha.
Hivyo baada ya Abrahamu kuishi katika nchi ya
Hiyo imetosha msomaji. Asante. Mwanzo 15 mstari wa 6. Kuanzia mstari wa kwanza, 15 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anang'ang'ana na moyo wa Ibrahimu. 15 mstari wa 6, Ibrahimu anamwamini Mungu, inahesabiwa kuwa haki kwake. Sawa sawa. 16 mstari wa kwanza, Ibrahimu anasikia neno la mke wake, anaachana na neno la Mungu.
Tu Adamu venye alifanya. Mungu alimwambia usile. Adamu akaacha neno la Mungu venye amemwambia usile, akasikia neno la Hawa, tule. Ibrahimu ndo anafanya hapa. Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoto atakayetoka katika kiuno chako, nitakupatia mtoto kutoka katika kiuno chako Ibrahimu, nitakukuza, nitakufanya kwa taifa kubwa. Ibrahimu anahubiriwa na Mungu. 15 mstari wa 6 anamwamini Mungu, Mungu anamhesabia haki Ibrahimu, anampa wokovu. 16 Ibrahimu anasikia neno la mke wake. Anaacha mawazo ya Mungu, anaacha moyo wa Mungu, anaacha njia za Mungu, anafata mawazo ya mke wake. Ibrahimu anamchukua Hagar, anakutana naye, anapata mimba, anamzaa mtoto Ismaili. Unaona venye moyo wa Ibrahimu huko? Wewe unaweza kuwa moyo wangu na unaweza kuwa moyo wako. Wewe unaweza kuwa moyo wangu na unaweza kuwa moyo wako. Sawa sawa. Wewe unaweza kuwa moyo wangu na unaweza kuwa moyo wako. Mungu anazungumza, anazungumza, anazungumza. Alafu naamini kidogo, alafu natoka katika hiyo imani. Kuna watu mfano, kuna watu fulani waliweka kanisa mahali. Na hapo mahali waliweka kanisa, kando yake kukaekwa baa. Ikawa ile baa inapiga kelele, inapiga kelele. Hawa watu wa kanisa watafurahia. Hawa watu wa kanisa wakawa wanahuzunika, wanahuzunika. Kila siku wanamlilia Mungu. Ah, Mungu jamani, Mungu jamani, mbona iko hivi, mbona iko hivi? Siku moja ile baa ilirudi ikaenda chini, ikaenda chini mpaka ikaenda chini, ikaenda chini, ikaenda chini kabisa. Ikaenda chini mpaka ikafilisika, mpaka ikawaka moto. Wale watu wa baa wakaja kwa kanisa. Nyinyi ndio mmefanya hivi, nyinyi ndio mmefanya hivi, nyinyi ndio mmefanya hivi. Nyinyi ndio mlikuwa mtutaki hapa. Kama wewe ni mtu wa kanisa utasema nini? Ah, nyinyi ndio mmefanya hivi. Hata tunataka kuwachukulia hatua. Kama wewe ni mtu wa kanisa utasema nini? Ha? Ni wewe ndio umefanya hivyo? Yeah, watu wa kanisa wakauliza tumefanya nini? Wale watu wanamwambia nyinyi ndio mmekuwa mkiomba, nyinyi ndio mmekuwa mkifanya hivi. Ah, nyinyi wewe Mungu wenu ndio mfanya hivi. Wale watu wa kanisa sema hatujui, imekuwa yenyewe hivyo. Maajabu. Watu wa kanisa wanaliita jina la Yesu Kristo. Waliona baa kando ya kanisa wakasikitika, wakaomba, wakaomba, Mungu akaleta msaada. Kitu ambacho Mungu anakifanya, mtu wa baa anakiona, anasema ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Mtu wa kanisa anasema si sisi, si sisi, si sisi. Ah? Halo. Mtu wa baa, mangweni, makahaba, anasema ni Mungu, ni Mungu wa ile kanisa. Ni Mungu, tawachukulia hatua. Hawa watu wa kanisa wanasema si sisi, hatuhusiki, hatuhusiki. Hatukuchoma, hatukufanya nini, hatuhusiki. Ibrahimu anamwamini Mungu, inahesabiwa kwake kuwa haki. Mungu anamletea Melkizedeki. Mungu anamtoa nje, anaona nyota. Yesu Kristo ni nyota ya asubuhi. Ibrahimu anarudi, anasikia sauti ya mke wake Sara, mchukue Hagar, nenda kakutana naye upate mtoto. Twende kwa Mwanzo 17 mstari wa kwanza.
Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Abrahamu alipokuwa na miaka 99,
Ibrahimu alipokuwa na miaka 99, 99 years, bado Mungu anang'ang'ana naye from 75 years.
Bwana akamtokea akamwambia,
Mungu anamtokea Ibrahimu anamwambia,
mimi ndimi Mungu mwenye nguvu,
ya Ibrahimu, mimi ndimi Mungu mwenye nguvu.
enenda mbele zangu na uishi kwa unyofu,
Ya Ibrahimu, hata kama umeokolewa kwa Mwanzo 15 mstari wa 6 nilikuhesabia haki, nataka uende mbele zangu na uishi kwa unyofu. Aha.
nami nitafanya agano langu kati yangu na wewe,
Bado Mungu anarudi kwa Ibrahimu akimuhubiria, nitafanya agano baina yangu na wewe.
nami nitakuzidisha sana sana.
Mstari wa 3.
Abrahamu akaanguka kifudifudi,
Ibrahimu anaanguka kifudifudi.
naye Mungu akamwambia,
Ndiyo.
kwa upande wangu
Soma mstari wa 5.
Lako hautaitwa tena Abrahamu,
Bado Mungu anaendelea kumhubiria Ibrahimu mpaka anabadilisha jina lake, anamwambia jina lako utaitwa tena Abrahamu,
bali jina lako litakuwa Abrahamu,
Ya, Mungu anazidi kumwambia jina lako litakuwa Abrahamu,
kwa maana nimekufanya wewe baba wa mataifa mengi.
maana hili jina nimekufanya wewe kuwa baba wa mataifa mengi. At 99 years. Bado Mungu anazidi kumhubiria Abrahamu lile lile neno moja at 99 years. Anamwambia I shall make you into a great nation at 99 years. Mungu anamwambia Ibrahimu, hata jina nimekubadilishia, si Abrahamu, utaitwa Abrahamu, ambayo inamaanisha baba wa mataifa mengi. Ehe. 6.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana,
Mungu anamwambia Ibrahimu, mimi nitakufanya uwe na uzao mwingi.
kwako yatatoka mataifa, nao wafalme watatoka kwako.
Ya, bado Mungu anaendelea kumhubiria tu Ibrahimu. Tusome Mwanzo 17 mstari wa 19.
Mwanzo 17,
Kabla hujaenda Mwanzo 17 mstari wa 19, Mungu anabadilisha pia jina la Sara. Mwanzo 17 mstari wa 15.
Mwanzo 17 mstari wa 15. Pia Bwana akamwambia Abrahamu, kwa upande wa Sarai mkeo,
Ya. Ya. Kwa upande wa Sarai mke wako
hutamwita tena Sarai, bali jina lake litakuwa Sara.
utamuita tena Sarai. Jina la Sarai litakuwa Sara. Mungu anabadilisha jina la Sara ikiashiria kwamba hili jina lina maana yake. Mstari wa 16.
16.
Yeah.
Nitambariki na hakika nitampatia mwana kwake.
Yaani Mungu anamwambia, anarudi anajihakikishia kwa Ibrahimu, Ibrahimu, jina la mke wako utamuita tena Sarai, mwite Sara, yamaanisha mama wa mataifa mingi. Na Mungu anazidi kusema hakika, hakika. Mungu alimwambia Ibrahimu, alimwambia Adamu, hakika ukila utakufa. Hakika ukila utakufa. Tunakufa ama hatufi?
Hapa.
Ya, Mungu anamwambia Ibrahimu, hakika nitakupatia mtoto kupitia kwa huyu Sara, hakika.
Nitambariki na hakika nitampatia mwana kwake.
Ndiyo.
Nitakupatia mwana kwake.
Ndiyo.
Nitambariki na kwamba atakuwa mama wa mataifa.
17.
Abrahamu akaanguka kifudifudi, akacheka na kusema moyoni mwake.
Angalia moyo wa Ibrahimu. Ni nani amehubiri, amewahi sisi watu wahubiri wanawahubiri. Huyu Ibrahimu anahubiriwa na Mungu mwenyewe. Mungu anamfanyia hivi, anamwambia hivi, anamwambia hivi, anambadilishia jina. Anambadilishia mke wake jina. Anamwambia kupitia huyu mke wako utapata mtoto. Hebu angalia moyo wa Ibrahimu 17.
Abrahamu akaanguka kifudifudi, akacheka na kusema moyoni mwake, je, mtu wa miaka 100 aweza kuzaa mwana?
Ndiyo. Ndiyo. Je, mtu wa miaka 100 anaweza kuzaa mwana?
Je, Sarai atazaa mtoto katika umri wa miaka 90?
Je, Sarai ataweza kuzaa mtoto katika miaka 90? Ibrahimu underestimate the power of God. Yaani haya mahubiri yote bado Ibrahimu anacheka moyoni mwake. Kuna kitu ambacho Ibrahimu hakuwahi kujua wala hakuwahi kusoma pengine. Ukisoma Mwanzo, lakini utasoma, ukisoma Mwanzo 5 mstari wa 18. Kuna mtu anaitwa Jared, alizaa mtoto at 162 years. Akamzaa Enoch. Kuna mtu ukisoma Mwanzo 5:25 anaitwa Methusela. At 187 anamzaa mtoto anamuita Lamek. Hata kuna mtu katika Mwanzo 5:28 anaitwa Lamek, anamzaa mtoto at 182 years. Anamzaa mtoto anamuita Noah. Ibrahim ana miaka mingapi? Ha? Hapa Mungu akiongea naye alikuwa 99 years. Hebu ona ile miaka wale wanazaa nayo. Anaanguka kifudifudi, anacheka mbele za Mungu. Ushawahi kuwa unaongea na mtu jambo serious, alafu anaeka uso chini akicheka? Hiyo huwa ni kama kiburi na kukejeli ya kwamba hii haiwezekani. Na Ibrahimu kuna kitu hajui kwamba Mungu ndo ameumba time, ameumba season. Na hizi zote zinategemea command of God. Mungu akisema Ibrahimu katika mwaka huu, Ibrahimu nitakupa mtoto, Hii time ilikuwa inangoja tu hiyo amri ya Mungu ianze kufanya kazi. Hizi zote ni Mungu ameziumba, time, season zote Mungu ameumba. Aha.
Mstari wa 18.
Ndiyo.
Abrahamu akamwambia Mungu, laiti Ismaeli naye angeshiriki katika baraka yako.
Ibrahimu akamwambia Mungu, Ibrahimu anamrusha Mungu tena kwa Ismaili. Amemrusha kwa Eliezeri, akamrusha Mungu tena kwa Agar. Saa hii tena anamrusha Mungu wapi? Kwa Ismaili. Anamwambia Mungu, hizi baraka afadhali umpatie Ismaili. Yaani ni kama Ibrahimu hajaamini kitu ambacho Mungu anasema. Ibrahimu hawezi kuhesabiwa haki kwa kitu ambacho ametenda. Umeona moyo wa Ibrahimu venye uko? Ibrahimu anahesabiwa haki kwa sababu tu ya rehema za Mungu. Dunia nzima inajua Ibrahimu ni baba wa imani. Wewe ukiangalia ana imani hapo. Ukiangalia vizuri Ibrahimu ana imani. Lakini maandiko yanasema Ibrahimu ni baba wa imani. Mungu amemhesabia tu haki. Haki tu ya bure. Si Mungu hajaketi aanze kumwangalia Ibrahimu kumchambua moja kwa moja. Hawezi akasema Ibrahimu ni baba wa imani. Kwa nini Mungu amuite Ibrahimu baba wa imani? Kwa sababu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo imani.
Amen.
Lakini Ibrahimu ana imani. 19.
Mstari wa 19. Ndipo Mungu akasema,
Ndipo Mungu akamwambia tena Ibrahimu, ndiyo,
ndiyo, lakini mkeo Sara atakuzalia wewe mwana, naye utamwita jina lake Isaka.
mkeo Sara atakuzalia wewe mwana. Mungu anampatia paka Ibrahimu jina la huyo mtoto. Mungu anampatia Ibrahimu jina la mtoto ambaye hajazaliwa na haijulikani kama atazaliwa. Mungu anatoa paka jina la huyo mtoto, ataitwa Isaka.
Nitalithibitisha agano langu naye kama agano la milele, na kwa ajili yake na wazao wake baada yake.
Ndiyo. Ndiyo.
20.
Imefika mwisho. Hebu angalia 21. Mungu anampatia Ibrahimu mpaka time. Amempatia jina, amebadilisha jina la Ibrahimu, akambadilisha jina la Sara, akampatia Ibrahimu jina la mtoto, anampatia mpaka time. Hizi zote Mungu anamhubiria. Wewe leo upelekwe mahali uhubirie watu vichwa ngumu namna hii hawasikii. Kesho utakuwa na moyo wa kwenda? Ah? Kesho utakuwa na moyo wa kwenda? Uende pale kwa miraa unahubiri, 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 watu hawasikii. Kesho utakuwa na moyo kweli uende? Mtu utasema Mungu, hebu nipeleke mahali kwingine. Hebu angalia venye Mungu anang'ang'ana na moyo wa Ibrahimu kutoka miaka 75 mpaka miaka 100. Ni kitu gani Mungu alikuwa anavunja kwa moyo wa Ibrahimu? Ni kitu gani Mungu anang'ang'ana nacho ndani ya moyo wako?
Mstari wa
17:21.
10, Mwanzo 17 mstari wa 21.
Ndiyo.
Lakini agano langu nitalithibitisha kwa Isaka,
Agano langu nitalithibitisha kwa Isaka,
ambaye Sarai atakuzalia mwaka ujao majira kama haya.
ambaye Sarai atakuzalia mwaka ujao majira kama haya. Mungu anampatia Ibrahimu mpaka majira, season ambaye atamzaa nayo huyu mtoto. 22, hii ni hatari. Hawasikii, asikii, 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 asikii. Mungu akafanya nini? 22.
Wakati alipomaliza kuzungumza na Abrahamu, Mungu akapanda juu akaondoka kwa Abrahamu.
Ya. Mungu amemhubiria, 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 asikii, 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 asikii. Mungu akafanya nini?
Akapanda juu.
Ya, hivyo ndo Mungu anaweza kufanya na wewe na mimi. Anakuhubiria usikii, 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 usikii. Anatoka tu hapo. Sasa hii injili imepelekwa Likoni ya toba, haiko sokoni. Sokoni tulihubiri, tukahubiri, tukahubiri, tukahubiri kwa uwezo wa Mungu. Hawasikii, hawasikii, hawasikii. Mungu asema haina shida. Acheni niwaelekeze Likoni. Watu wa Likoni waende wageuke, wapate rehema. Hivyo ndo Mungu anafanya. Mwanzo 18 mstari wa kwanza tunaelekea tu kumaliza.
Mwanzo 18 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Bwana akamtokea Abrahamu karibu na mialoni ya Mamre, wakati alipokuwa ameketi kwenye ingilio la hema lake wakati wa adhuhuri.
Yeah. Ya, Mungu bado anamtokea Ibrahimu.
Abrahamu akainua macho yake akaona watu watatu wamesimama karibu naye.
Ndio.
Alipowaona akaharakisha kutoka kwenye ingilio la hema lake kuwalaki na kuwashujudia hadi nchi.
Ruka mstari wa 9.
Wakamuuliza, yuko wapi Sara?
Hao wageni ambao walikuja kwa Ibrahimu wanamuuliza Sara, yuko wapi Sara?
Yuko wapi Sara mkeo?
Ya, wanamjua Sara, wanamuuliza yuko wapi Sara mke wako? Ya, Ibrahimu anasemaje?
Akasema, yuko huko ndani ya hema.
Mstari wa 10.
Kisha Bwana akasema, hakika nitarudi tena majira kama haya mwakani, na Sara mkeo atakuwa ana mwana.
Yaani Mungu anazidi kumwambia tena Ibrahimu. Saa zile katika Mwanzo 17 pale chini tumeona Mungu amepanda. 18 amerudi. Ibrahimu anawakaribisha, wanamuuliza Ibrahimu kuhusiana na Sara. Mungu anarudi kwa ile ile ahadi, anamwambia Ibrahimu, hakika hakika nitakurudia tena majira kama haya mwakani, mwakani, next year, na Sara mkeo atakuwa ana mwana, atakuwa na mimba, atakuwa na mwana. Inamaanisha kama walimtembelea Ibrahimu Januari, sawa? Inamaanisha kama walimtembelea Ibrahimu Januari, alafu Mungu anasema next year majira kama haya Sara atakuwa na mtoto. Mimba inabebwa miezi mingapi? Ah? Sasa hebu piga hii hesabu, ametembelewa tuseme Januari mfano, maanake anasema mwakani, which means next year. Sasa hebu piga hii hesabu, Mungu anasema mwakani, si ati akirudi atampata na mimba, akirudi atampata na mtoto, which means venye amemwambia mimba atabeba miezi 9, mtoto atazaa, wageni wakija atapata mtoto. Inamaanisha Ibrahimu na Sara walichukua muda gani hapa kupata mimba?
Miezi 3.
Ha?
Miezi 3.
Asante. 11. Hiyo 10 hujamalizia hiyo baa.
Kisha Bwana akasema, hakika nitakurudia tena majira kama haya mwakani, na Sara mkeo atakuwa ana mwana.
Ya Mungu bado anazidi tu kusisitiza. Aha.
Sara alikuwa akiwasikiliza kwenye ingilio la hema, ilikuwa nyuma yake.
Aha. Sara alikuwa anawasikiliza. Aha. 12.
12.
11 tuone Sara alikuwaje?
Abrahamu na Sara walikuwa wazee tena waliosogea miaka,
Walikuwa sasa wazee, wazee sasa wamechoka, sasa ni sawa na wafu kabisa.
naye Sara alikwisha koma katika desturi za wanawake.
Sara alikuwa haoni tena damu zake, haoni periods. 12.
Hivyo Sara akacheka kimoyomoyo
Unaona venye Sara anacheka kimoyomoyo licha ya hizi promises zote Mungu anawapa Sara, tena anarudi anacheka kimoyomoyo.
alipokuwa akiwaza, baada ya mimi kuwa mkongwe hivi na bwana wangu amezeeka, je, nitaweza kufurahia jambo hili?
Yeah. Aha. Ndio.
Ndipo Bwana akamwambia Abrahamu,
Mungu anarudi kupromise tena, anampromisia Abraham tena.
kwa nini Sara amecheka na kusema kweli nitazaa mtoto nami sasa ni mzee?
Ya 14.
Je, kuna jambo lolote gumu lisilowezekana kwa Bwana?
Mungu anamuuliza Ibrahimu, je, kuna jambo lolote ligumu lisilowezekana kwa Mungu?
Hakuna.
Mungu haendi na time, Mungu haendi na season. Hizi zote Mungu ameziumba. Isaya 60 verse 22, Mungu anasema at my own right time I will make it happen.
Yes.
Mungu haendangi na wakati, haendi na muda. Mungu haendi venye wanadamu wanaenda. Mungu yuko kwa neno lake, afuatilie neno lake mpaka alitimize. Akikwambia atalifanya, atalifanya. Yeye sio mwanadamu aseme uongo. Mpaka Mungu anamwambia Ibrahimu, je, kuna jambo ambalo mimi siwezi kulifanya?
Amina. Hakuna. Yote anafanya.
So, wacha tumalizie na kitabu cha Mwanzo 21 mstari wake wa 7.
Mwanzo 21 mstari wa 7.
Aha. Ndio.
Mstari wa kwanza mpaka wa 7 tukimalizia.
Mwanzo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Ndiyo.
Wakati huo Bwana akamrehemu Sara
Naona vile Mungu anamrehemu Sara
kama alivyokuwa amesema.
venye alikuwa amesema tu.
Naye Bwana akamtendea Sara kile alichokuwa ameahidi.
Ndiyo.
Sara akapata mimba,
Sara akaja akapata mimba sawa sawa na neno la Mungu.
akamzalia Abrahamu mwana katika uzee wake.
Venye tu Mungu alimwambia mtoto atatoka katika viuno vyako Ibrahimu, na kupitia huyu mke wako Sara mtoto atapatikana.
Akamzalia Abrahamu mwana katika uzee wake majira yale ya Mungu alivyoahidi.
Venye tu Mungu alikuwa amesema mwakani majira kama haya mke wako atakuwa na saa ana mtoto. Mungu ametimiza hiyo ahadi
Abrahamu akamwita Isaka yule mwana ambaye Sara alimzalia.
ya Ibrahimu, akampatia huyo mtoto jina ambalo Mungu alikuwa amempatia. Mungu anatimiza hiyo ahadi.
Isaka alipokuwa na umri wa miaka 8, Abrahamu akamtahiri kama Mungu alivyoamuru.
Mstari wa 5.
Abrahamu alikuwa na miaka 100 wakati Isaka mwanaye alipozaliwa.
Ibrahimu anamzaa Isaka at 100 years. Sara ana miaka mingapi? 90. Mungu akimuita Ibrahimu na kuanza kumpa hizi ahadi alikuwa na miaka mingapi? 75. Mungu anatimiza hii ahadi akiwa na miaka mingapi? Ni miaka mingapi hiyo gap? Miaka 25. Mungu anang'ang'ana tu na moyo wa Ibrahimu. Katika mwaka wa 25 Mungu anatimiza hiyo ahadi. Na kuna kitu unaweza kuwa unaomba kwa Mungu na unaona hakitimii. Kuna venye Mungu bado anazidi kung'ang'ana na moyo wako. Yaani Mungu aondoe nguvu zako zote na akili zako zote na mawazo yako yote ili ubaki katika mawazo ya Mungu na katika njia za Mungu na katika neno la Mungu. Mungu akimwambia Ibrahimu nitakufanya. Mungu anasema nitakufanya, si Ibrahimu ajifanye, mimi nitakufanya. Mungu akisema mimi nitamuokoa mwanadamu, sio mwanadamu aing'ang'ane kujiokoa. Ni Mungu atafanya nini? Mungu akimtuma Yesu Kristo, hajamtuma Yesu Kristo mimi ning'ang'ane nijiokoe, amemtuma Yesu Kristo afanye nini? Aniokoe. Ni Mungu ndo anafanya. Ni Mungu ndo anafanya. Imani. Mungu aliumba huu ulimwengu kwa vitu ambavyo havionekani. Vitu vilikuwa havionekani, Mungu akafanya vitu vionekane kwa vitu ambavyo havionekani. Sara aoni damu zake, miaka imeenda miaka 90, Ibrahimu miaka 100. Ni vitu ambavyo havionekani, lakini Mungu anamtoa Isaka katika watu wawili ambao wamekufa. Sara na Abrahamu ni sawa na watu wamekufa. Mungu anamtoa Isaka kwa watu wawili ambao wamekufa. So Mungu azidi kuzungumza na sisi sote kupitia hii story ya Ibrahimu. Mungu azidi kunena na sisi. Mungu anataka tu mimi na wewe tu stick kwa neno lake, tufahamu ya kwamba Mungu anasema nitakufanya. Tukirudi tu kwa hiyo Genesis 12 verse nafikiri 3 na 4, venye Mungu tu anasema nitakufanya, I will make you. Sio wewe ujaribu kujifanya, hautaweza kwa nguvu zako. Huwa Mungu ndo anakufanya. Wokovu, upati wokovu kwa nguvu zako, huwa ni Mungu ndo anakupa wokovu. So naomba tu ndugu Sam uombe kwa ajili ya jambo hilo.
Amini tuombe. Baba, kwa jina la mwanao Yesu Kristo tunakushukuru kwa neema na upendeleo umetupatia kama ushirika. Umemtumia mtumishi wako, mjoli wako kama chombo akanena yaliyotoka katika kiti chako cha enzi. Baba, tunashukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu kutufundisha sisi kupitia chombo hiki dhaifu Bwana, hata kupitia wengine watakaosikia Bwana katika nchi mbalimbali, maeneo mbalimbali. Wacha Bwana neno hili likafanyike baraka kwao. Na sisi Bwana ambaye tumesikia Bwana, tusiwe tu wasikilizaji bali tuwe watendaji, maana imeandikwa kwamba ndugu zako na mama zako ni wale wanaolisikia neno lako na kulitenda.
Nasi tujalie neema Bwana ya kufanyika Bwana ndugu zako, kufanyika Bwana kwamba watu wako katika ukoo kupitia damu iliyomwagika msalabani Bwana. Maana imeandikwa kila mmoja atasimama mbele kiti cha Kristo akipata hukumu. Na Bwana, yale ambayo matendo tukao tumeyafanya Bwana ndio yatatupeleka aidha uzimani ama katika moto. E Bwana, tujalie neema ya kuwa na matendo yako. Bwana, tuokoe kwa njia ya imani wale ambao hawajaokoka. E Bwana, watupatie imani ya Abrahamu ili wapate kuokoka bila matendo yao. Na wale ambao wameokoka Bwana, hakikisha Bwana kwamba si matendo yetu wala tusio katika umwili, tubadilike Bwana, kama vile maandiko yako yanasema ya kwamba katika sehemu nyingi ilibidi wabadilishe majina yao, ilibidi wabadilishe mawazo yao ili wafanyike kiroho, ndio Bwana waweze kuhesabiwa haki na waendane katika njia zako. Maana hatuwezi kuwa katika njia mambo ya kiroho kama tuna tabia za upofu, tabia za kidunia. Bwana, tujalie kutembea katika utakaso, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Barikiwe sana kwa jina la Yesu Kristo.
Neema ya Bwana Yesu.